Yes, hello, habari, mambo vipi? Karibu sana ndani ya Gabizo Tech bwana. Kama ni mara ya kwanza unaungana nasi au unatembelea katika chaneli yetu, tafadhali bonyeza button na subscribe ili uwe mwanachama bora au uwe member bora kabisa wa Gabizo Tech bwana. Ikumbuke kwamba Gabizo Tech ndio channel pekee hapa nchini Tanzania inayotoa free tips za uhakika za betting ambazo zinakufanya watu waweze kushinda every day. Kila siku tunapokea positive comment nyingi sana kuliko negative comment. Okay? Isiyo na maneno mengi. E bwana, leo nimekuletea moja kati ya website ambayo inakimbiza na kufanya poa sana kwenye masuala ya kupredict. Hii ni website ambayo ina predict game, yani inatoa free odds, mikeka ya bure, yani inachambua mikeka na kuprovide bure kabisa bila kulipia. Na sisi kama Gabizo Tech tukiwa na site ambayo ina provide na inachambua mikeka ya bure kabisa, tunaona ni vyema sana kukupa wewe Mtanzania mwenzetu, kukusogezea, kukutajia jina la hiyo site ili uweze na wewe kupunguza loss, kupunguza kuchana mikeka, kwa sababu nia na mazumuni na malengo yote tuweze kuona tuna mfilisi kanji, au sio bana? So moja kwa moja, kama bado hujajoin katika group langu la WhatsApp, link ipo chini ya description, na group langu la Telegram link ipo chini ya description, angalia hapo then nenda ka join. Okay, cha kufanya ingia katika browser yako, maybe unatumia Google Chrome au Mozilla nini, Firefox, Opera Mini, kama ya PC, simu zote, ingia ndani ya hii site. Then ukishaingia ndani ya hii site, ngoja twende mbele, nitaenda kutajia jina la hii site na nikutajia site unaweza kaenda kuangalia kipindi ambacho mimi sina dhumuni kama hilo. Okay, site inaonekana muonekano kama huu unavyoweza kuona, na hizi ndo game zake za leo za kwenye hii site ambazo kwa saizi nimefungua mapema sana. Hii ni mishale ya usiku sana, mishale kama ya saa 9, ambapo nikiangalia hapa kuna mechi mbili tu amezipredict, lakini ukweli ni kwamba hawa predict mechi mbili tu per day, wana predict mechi mpaka 6 per day, so ambazo zinakuwa na odds kuanzia 5 kuendelea. Kwa hiyo saizi ni usiku, ndo maana game zao zimekuwa so nyingi sana. Wewe ukifungua mida fulani hivi ya saa 2 saa ngapi hivi utaona game nyingi sana. That's why nikienda ngoja kuangalia previous, uangalie kama game za jana zilikuwa ngapi. Okay, jana tukiweka previous hapa, jana walipredict mechi kadhaa, mechi nyingi nyingi ambazo zilifanya vizuri zote na ilipoteza timu moja tu. Na nachopenda katika hii site inakupa na wanavyo predict team, kuna sehemu wameandika tip hapo. Ukiona wameandika tip 1 it means kwamba ndo wa kwanza ashinde, wa nyumbani ashinde, tip 2 wa ugenini ashinde, na 1x maana yake wa double chance. Mean double chance tunaelewa. Ukiona ameweka tip, sehemu ya tip ndo market yao walipoweka, na hiyo inaonekana kama vibox vina rangi ya sijui njano, red na kijani, na hizo inaonyesha W ni manake hizo ni game tano za nyuma ambazo zinaonekana hapo. Ukiona WW maana yake game zote tano za nyuma ameweza kushinda. Ukishuka chini huku kuna sehemu ya bank tips ambazo kuna other prediction, yani uchambuzi mwingine. Kuna hii sehemu ya bank tips. Hapa sehemu ya bank tips huwa wanatoa game moja ambayo hiyo game inakuwa na asilimia nyingi sana za kushinda kuliko game zote. Ukiangalia unaweza ukasema best of the day, yani hiyo ni game ya leo ambayo imepewa chance nyingi sana, asilimia nyingi za kushinda kuliko game yoyote. Kwa ukiangalia kama hii game ya jana ambayo ilipewa chance ya kubwa kushinda na kwa kweli iliweza kufanya vizuri, na hiyo game inakuwa na odds kuanzia 1.60 hivi, I mean 1.60 odds zake, I mean unaelewa ya ukitia hata la 10,000 hapo fedha kama 6,000 hivi, kwa ni odds nyingi sana. Kuna sehemu ya double chance ya hapo pia kuna hizo market, lakini hizi market sifuatiliagi sana, hazipo poa sana kama zile market ya kwanza. Ile market ya kwanza ambayo unaweza kuiona pale ndo iwa inafanya poa sana katika hii site kwa kufuatilia, huwa inachana timu moja, lakini tofauti na hizi market za double chance juu over hazifanyi poa sana kuzidi ile market ya kwanza.
Okay, kuna kama wewe ni mpenzi wa over 1.5 magoli ya over 1.5, unaambiwa over 1.5, it means kwamba magoli yanze mawili kuendelea. Kwa kama unapenda ku predict magoli, unaogopa ku predict mechi mazima, so unaweza wanakupa tena chance na uchambuzi wao wa game zao ambazo unaona zina possibility za kutoa over 1.5. Kama jana Aston Villa ilitoa 1.5 kama tuliweza kuiona. So game nyingi sana ukiangalia hapo, ukija kushuka chini kuna wewe kama ni mpenzi wa draw, wa game za draw, na ila nikukumbushe kwamba wewe una predict draw game, jua kwamba draw ni ngumu sana kutokea, so kwa nao makini sana. Wengi wanauza mikeka wanakuambia tuna draw game, lakini ukweli mazee, draw ni ngumu sana bro. Predict kitu kingine, so draw za kufanya hata uweze kulia. Draw ni ngumu sana kuliko game zozote zile. Yani bora ubeti under magoli asizidi hata mawili kuliko kubeti draw. Draw ni ngumu sana. Okay, kuna sehemu ya both team to score. Sehemu ya both team to score ukiona wewe cha kufanya ni weka over 1.5 kama unaogopa kusema GG, maana GG wafungane na wakufungana siku zote ni magoli kuanzia mawili kuendelea, so play over 1.5 itakuwa the best.